Niwafundishe how to revive a season. Do you know you can minister until you go dry? Ushawahi kufanya hii kazi ya kamera mpaka unasikia haiendi? Nothing new comes. Yes. When you want to renew your season, you must use what we call the Eagle formula. The Eagle formula. Let me use a black pen. The Eagle formula is the best for a believer. This one is the best a believer. How does the eagle operate? Tai uishi, number one. Number two, tai uishi mpaka anazeeka. Akishazeeka, ile beak inakuwa hivi. Hawezi kula vizuri. Alafu zile kucha zake zinakuwa hivi. Zinakuwa very long, haziwezi msaidia. Alafu macho yake yanakuwa weak. Mabawa yake yanakuwa marefu sana, hawezi kumsaidia. Na zingine ziko weak. So the eagle goes for 40 days fasting. Do you know eagles fast? And it is 40 days. Ako hapo tu juu ya ukuta huko, sababu ajengi kwa mti. So hapa atakuwa very weak. Akishakuwa very weak, anaanza kugonga ile beak, anaigonga mpaka inang'oka. Ikishang'oka, sababu iko weak, si inang'oka sababu ako weak. Ikishang'oka, a new beak itaanza kukua. Hizi kucha zake hazikangura mpaka zianguke, ziishe. Alafu kucha zingine zinaanza kumea. Kwanza anang'oa hizo manyoya yake. Na ukumbuke ako juu ya mlima, anapigwa na baridi. But he must make sure that he is weak so that hizi vitu zitoke kwa urahisi. At the point of death, that is the point of recovery. He withdraws from hunting, from flying, from everything. So hata unapoona nime withdraw from preaching, whatever, I know what I'm doing. So akishakaa hapa, alafu atarudi tena, zinaanza kumea. Beak inamea very sharp, very strong, eyes very sharp. Anaanza kumea manyoya mengine, mabawa fresh na kucha. Akitoka, he is as young as a teenager. So the eagle renews its strength through fasting and losing. Wenzake wanafanya hunting, anaona. Yeye afanye hunting. Wanakula, anaona. Wanazaana, anaona. Wanasherekea mabawa, anaona. Wanajenga majumba, anaona. Lakini akirudi atakuwa yeye ndio the king. So most of the time retreat to the altar in prayer, fasting and sacrifice. The moment it is fasting, it also sacrifices itself. The eagle loses everything mpaka anakaa kama kifaranga.
Then zinaanza kumea. Ukimwangalia na yule mdogo wanafanana hivi, yeye na kijana wake wa juzi. But remember, anaishi karibu 40 years. At 40 years, ako weak. Then goes for fasting. 40 days. Then he comes up again. So kuna uwezekano tai wengine wanaishi miaka mingi kukuliko. So unamuona ni eagle ambao ni kijana, tai ambao ni kijana, si kijana, ni mzee wa kale, amerenew. So when you want to renew your strength, go back to the altar in prayer, fasting and sacrifice. Now, prayer will help you in communication with God. You have to pray. God says, come, let us talk. Fasting gives you power. And sacrificing opens the floodgates of heavenly blessing. Remember, you communicate with God. Unaongea na Mungu, unamsikia anakusikia. Unajua kuna watu ambao wananena kwa lugha na Mungu anawaongelesha, lakini wanapitia mapito, they are very weak, wanarogwa. Anaona mtu anayemroga na hawezi kujisaidia. Do you know that? Ananena kwa lugha, anaomba vizuri, anatumika vizuri, lakini anaweza rogwa. Huduma yake inarogwa, kanisa lake linarogwa, nyumba yake inarogwa, watu wanakufa kwake, na anawaona, anasema niliona mchawi ni huyu, na hawezi toa mchawi, na hawezi piga mchawi. Kwa sababu gani? Weak. Yule mtu ambaye Petro alimkemea yule mchawi, akamwambia wewe mchawi aliyewaomba awape pesa wampe kipawa cha kujaza watu roho. Petro alimkemea, si ndio? Lakini unajua miaka yote watu walijua huyo mtu ni mchawi na hawangeweza mfanya chochote mpaka Petro na madhabahu yake akaja na hizo nguvu akamkemea yeye. Maandiko yanasema miaka yote walijua huyo ndio mtu aliye na nguvu za Mungu. The Bible says they said this man has God's power. Na wanajua ni ya uchawi, lakini iliwatatiza miaka mingi. But when they met Peter, Peter rebukes a powerful man because he has more power. So you can speak in tongues, you can sing well, you can preach well, and you can be powerless well. So fasting gives you power. And once you receive power, you can now go and compete. But you can be very powerful and you preach and you heal the sick and you do everything, but you are poor because that power does not give you wealth. The Bible says, I am the Lord God who gives you power to make wealth. So giving is a window. Giving is the key to unlock your wealth. It is not prayer. It is not fasting. Prayer, you communicate with God. Fasting gives you power. But giving opens the floodgates of heaven. Ezekiel, hizi vitu umezitoa wapi?